Naam, habari ya wakati wa saa hizi, napenda tena niwakaribisheni wote kwenye mfululizo wa masomo muhimu ya ujasiriamali, miradi na maendeleo. Hapa utapata sana kuhusu mambo haya matatu, yaani ujasiriamali, miradi na maendeleo, kwa ajili ya maendeleo yako binafsi, lakini maendeleo ya jamii inayokuzunguka na taifa kwa ujumla. Mimi naitwa Peter Mkufya, mkufunzi na mhamasishaji wa maendeleo, miradi na ujasiriamali. Kwa niaba ya wasikilizaji wetu wapya ambao wamejiunga leo, napenda niwajulishe kwamba hadi sasa tumejifunza mada zifuatazo. Tumejifunza nguvu za matumizi ya saa badala ya siku katika kazi zako za kila siku. Tumejifunza mambo 8 muhimu yatakayokuongezea tija kila siku. Tumejifunza jinsi ya kuongeza mauzo, sales and marketing techniques. Tumejifunza pia tabia na sifa za viongozi na matajiri wakubwa duniani. Tukajifunza pia maarifa ya fedha. Na mada ya sita tulijifunza jinsi ya kuandika andiko la mradi wako, ambalo pia inaendana na namna ya unavyoweza kuandika mpango wa biashara, yani business plan. Mada ya saba tumejifunza mambo ya kuepuka kama upo kwenye kilimo cha biashara au kama unatarajia kuanza kilimo cha biashara. Ni mambo gani ya kuepuka? Tumejifunza hapo. Tukajifunza pia mada inayoitwa maarifa ya kuandika kitabu chako. Na mada ya tisa tumejifunza juma lililopita vigezo muhimu vya kuchagua jina la biashara, taasisi, mradi au kampuni yako. Ni vigezo gani utumie ili kuchagua jina zuri la biashara, taasisi au mradi wako. Kama unahitaji mada hizi, unaweza ukanifuata inbox au ukawasiliana na mimi nikakutumia mada hizi bila malipo kabisa. Sasa karibuni basi tuingie kwenye mada yetu ya leo. Mada ya leo inakwenda kwenye jina la aina ya miradi ya kuanzisha. Na hapa nitazungumzia makundi ya miradi kwa kigezo cha urahisi wa kuianzisha. Kuna miradi rahisi na miradi migumu ya kuanzisha. Makundi yote haya ya miradi migumu na mirahisi ya kuanzisha unaweza pia ukaigawanya katika makundi madogo madogo ya mradi wa muda mfupi ambao pengine ni mradi wa ndani ya mwaka mmoja, au unaweza ukaigawanya katika mradi wa muda wa kati. Hapa naongelea kuanzia mwaka mmoja na nusu au mwaka wa pili, lakini haivuki miaka mitatu hapo kwenda miaka mitano. Au unaweza kuwa na mradi wa muda mrefu ambao pia kwa jina lingine unaitwa program, ambayo inakwenda zaidi ya miaka mitano. Kwa hiyo haya makundi madogo madogo ya matatu yote yanaweza kuwa katika makundi mawili niliyosema, miradi rahisi na miradi ambayo ni migumu kuanzisha. Ninaposema miradi rahisi kuanzisha, hapa nazungumzia zaidi utaalamu na idadi ya watu ambao mradi wako unafikia. Na miradi ambayo ni migumu hapa namaanisha kwamba miradi ambayo inahitaji maarifa ya aina ya mbalimbali, yaani unahusisha watu mbalimbali wenye maarifa mbalimbali, multidisciplinary and multidimension skills. Sasa hii inakuwa ni miradi mikubwa na kwa vyovyote vile inachukua eneo kubwa zaidi kuliko lile eneo la miradi ambayo ni mepesi au ni rahisi kuanzisha kama ambavyo nimesema pale mwanzoni. Hebu tuanze na miradi rahisi kuanzisha, kisha baadaye tutaangalia miradi migumu hapo mbele. Na tutakuwa na mfululizo wa aina za miradi mbalimbali katika vipindi hivi, na naamini ipo siku na mradi unaoupenda na unaotamani utaweza kuzungumzwa. Na miradi yote hii ambayo nitakuwa nikifundisha hapa, tukipeana maarifa, tukibadilishana mawazo, uwe huru kuuchukua. Ukiona mradi ni mzuri, uwe huru kuuchukua na kuuanzisha bila mashaka yoyote. Na pale ambapo ungependa tushirikiane, Kama ambavyo nasema siku zote, nipo tayari kabisa kushirikiana na kila mtu mwenye nia njema katika kuanzisha na kuendesha mradi wake. Sasa tunapokuja kwenye hii miradi ambayo nimesema ni miradi rahisi kuanzisha, pengine hebu tuangazie kwenye jamii yetu hivi sasa. Tunaona kuna tatizo gani la haraka haraka linalotunyima raha au linaloleta shida katika jamii zetu. Chunguza hapo ulipo, kuanzia nyumbani kwako, toka nje kidogo, angalia katika tarafa yote hiyo, kata, wilaya, kwenye vyombo vya habari, unaona kuna changamoto gani ambayo inaisumbua jamii. Hiki ni chanzo kizuri cha kupata wazo la mradi kwa kuangalia matatizo au shida ambayo jamii ulionayo au hapo unapoishi wanapitia. Sasa kwa haraka haraka namna hii ya kuangalia jina au aina ya mradi unaotaka kuanzisha, kumbuka haiendani na mradi wa maisha yako ambao nilisema nitauelezea zaidi jinsi tunavyozidi kujifunza. Mradi wa maisha yako ni tofauti na hii miradi ambayo unaangalia changamoto ambayo inaikumba jamii sehemu iliyopo, na unaweza ukaandika andiko la mradi, unaweza ukaanzisha mradi na wakafanya watu wengine, wewe ukawa tu uliandika au ukawa msimamizi. Hii ni ile miradi ambayo inatatua matatizo ya jamii ambazo zinatuzunguka, lakini haimaanishi kwamba huu ni mradi wa maisha yako. Hii ni ajenda au ni mada ya siku nyingine. Bila shaka umeshakaa kidogo na umefikiria tatizo ambalo unaliona hapo kwa haraka haraka kwenye jamii yako, kwenye wilaya uliopo au mkoa au hata taifa. Tatizo gani unaliona kwa haraka haraka? Pengine mimi tuone kwa mfano ambao mimi nimeuona au tatizo ambalo naliona kwa haraka haraka. Naona kuna changamoto kubwa hivi sasa ya kiafya. Kuna shida kubwa za afya ambazo ukiangalia zinatokana na tabia au lifestyle ya watu kwa sasa hivi. Kwa hii imepelekea matatizo kadha wa kadha katika afya za wenzetu au afya zetu kwa ujumla. Sasa hili ni tatizo, ni tatizo. Na pengine kuna siku moja niliingia kwenye mgahawa mmoja kupata kifungua kinywa asubuhi. Niliona bwana mmoja aliingia pale na yeye akaagiza chai, akaagiza chapati 4, akaagiza maharage pale, naona Akala akamaliza. Alafu baadaye akaagiza glasi ya mtindi. Akaagiza glasi ya mtindi, nikaona mhudumu amemletea mtindi vizuri kabisa. Na baada ya mtindi ule alikaa kama dakika 2 hivi, akaagiza Pepsi baridi, akaagiza kinywaji cha Pepsi baridi, akateremshia. Na kana kwamba haitoshi alikunywa na maji akaondoka. Lakini kati yetu pia tumekuwa tukiona mtu anakwenda sehemu anaagiza mayai mawili matatu ya kuchemsha na anakula kwa wakati mmoja. Unaona? Sasa kuna kipindi unafika unaenda sehemu ukiona watu wamepika pilau imejaa mafuta, mtu anakamua pilau kwa mkono afa anasema hii ndio pilau. Kuna kipindi nilihudhuria tukio moja hivi, kumepikwa pilau imekolea viungo na ukiiminya hivi unaona mafuta kabisa kama yanatoka toka kwenye viganja vya mikono. Bwana mmoja akasema, ya naam, hili ndio pilau limeshiba mafuta kweli kweli. Sasa hizi aina za tabia za namna hii ambazo zinatokana na mwenendo wetu wa maisha zimetuletea changamoto kadha wa kadha hivi sasa, na pengine zinaweza kutufikirisha kuanzisha mradi ili kuokoa jamii yetu, ili kusaidia jamii kuondokana na matatizo mengi na makubwa yajayo na mengine yameshaanza kuonekana hivi sasa ambayo yanasababishwa na aina za tabia zetu katika maisha. Na kiukweli bila kuanzisha mradi ambao utasaidia jamii, miaka inavyokwenda na siku si nyingi, matatizo haya yatazidi kuongezeka ya kiafya. Sasa pengine unaweza kuwa na wazo la mradi kama nilivyosema, unataka kuanzisha ambao unajikita katika eneo hili. Na pengine mradi wetu tunaweza kuupa jina lifuatalo: mradi wa chakula na lishe salama kwa kina baba na kina mama ili kuboresha afya na kupelekea nguvu kazi endelevu katika taifa. Mradi wa chakula na lishe salama kwa kina baba na kina mama ili kuboresha afya na kupelekea ongezeko la nguvu kazi katika taifa.
Food and Nutrition Improvement Among Women and Men to Enhance Health Status for Labor Force Sustainability. For Labor Force Sustainability. Unaweza ukawa ni mradi wa namna hiyo. Ikiwa ushapata jina lako kuu la mradi wa namna hiyo, mambo muhimu kwenye andiko lako la mradi. Kwanza, tatizo ni nini? Nimeshakwambia pale mwanzo. Kuna matatizo mengi ya kiafya yanayotokana na tabia zetu za sasa hivi za namna ya ulaji, namna ya kutumia magari, namna za weekend maisha yanavyokwenda, makundi ya kula nyama, makundi ya kula kunywa vinywaji. Yaani kuna magrupu yanaanzishwa labda kila mwisho wa mwezi au kila weekend kwa ajili ya kupiga vitu, unaona eh? Sasa hizi ni lifestyle ambazo ni changamoto ambazo unaziona, na hiyo inakupa stage nzuri sana ya kuonyesha tatizo liko wapi kwenye historia fupi unapoanza kuandika. Sasa lengo kuu la mradi huu ni nini? Lengo kuu la mradi huu kama nilivyosema ni jina la mradi, unaliweka hapo, alafu unakwenda kwenye malengo madogo madogo. Sasa moja ya malengo madogo madogo inaweza ikawa ni kusambaza matunda na mboga mboga kwenye kaya 200 katika wilaya ya Chunya, katika tarafa ya Makongolosi. Tuchukulie mfano huu mradi ni mwepesi na mdogo, unafanyika huko Mbeya katika wilaya ya Chunya katika tarafa ya Makongolosi. Kwa hiyo unataka kusambaza matunda na mboga mboga kwenye kaya 200. Hilo ni lengo dogo la kwanza. Lengo dogo la pili ni kutoa elimu ya afya ya akili, afya ya moyo, afya ya figo na elimu ya shinikizo la damu kwa kina baba 500 na kina mama 600. Lengo la tatu inaweza ikawa ni kuunda vikundi 50 vya kusambaza unga wa lishe majumbani. Na lengo la nne unaweza ukasema kusambaza miongozo ya ufanyaji mazoezi kwenye kaya 200 ili watu wawe na desturi ya kufanya mazoezi. Lengo la tano unaweza ukasema kutambua na kushirikiana na mashirika 10 katika wilaya ya Chunya yanayojihusisha na kuboresha lishe. Sasa utaona hapa una malengo yako madogo madogo matano na yana namba, yana figa na yanaeleweka vizuri sana. Na malengo haya madogo ukishayaweka namna hii, unakwenda kwenye hatua nyingine ya namna sasa utakavyotekeleza mradi wako huu. Hapa utaweka mahitaji ya mradi katika maana ya mahitaji ya kifedha na vitu ambavyo sio fedha, muda ambao mradi wako utaanza na kumalizika, wahusika wa mradi huu ni kina nani katika maana ya taaluma zao utaziweka hapo, pamoja na taarifa nyingi nyingi muhimu ambazo utaweka katika kipengele hiki cha namna ya kuendesha mradi wako. Sasa hatua inayofuata unakwenda kwenye hatua ya viashiria vya uhai wa mradi. Je, tunaweza kujuaje kama mradi huu tutakaoendesha utazaa matunda yanayotarajiwa? Sasa ikitokea mradi huu unahusisha faida, yani unategemea kuendesha mradi ili upate pia na faida, na unakuta umekwenda kukopa fedha katika taasisi ya fedha, kwa maana hiyo utawajibika kurudisha fedha za watu. Ikiwa hivyo ndivyo, basi kipengele hiki kitahitaji uangalie uhai wa mradi katika maana ya fedha na namna ambavyo lini mradi huu utaanza kurejesha faida, financial viability of the project. Sasa kuna vitu ambavyo utaviangalia haraka haraka. Kwa mfano utaangalia faida na hasara za mradi wako katika maana ya maingizio yako ya kila siku. Utaandaa vitu vinavyoitwa income statement, utaandaa vitu vinavyoonyesha mapato na matumizi, yani projected cash flow statement. Utaangalia vitu ambavyo ni kipindi gani mradi wako utakupa sasa kwamba matumizi yako na mapato kama ni mradi wa kibiashara yatakuwa yamefikia kwenye sifuri, yani kile ambacho unakitumia na kinachoingia ni sifuri, na maana kuanzia hapo mradi unaanza kutengeneza faida. Hapa tunapenda kuita neno la net present value, NPV. Na unaweza ukaenda mbele ukaangalia return on investment, IRR, ambayo pia ni kuangalia ni kiwango gani cha asilimia ambacho mradi utakitumia ili mradi huo uweze kurejesha fedha vizuri bila kupata changamoto. Katika mradi ambao sio wa kutengeneza faida, hili halihitajiki sana. Hichi kipengele cha kuangalia financial viability of the project kinaweza kikawa sio muhimu sana, japokuwa simaanishi kwamba ni kitu kibaya. Unaweza ukakifanya kwa sababu hata wafadhili wengi hivi sasa wanapenda wakikupa fedha labda 50%, 50% labda iwe ya kwako, na wanataka kujua kwamba sasa baada ya kutumia Ile fedha yao ni mradi huu kwa kiasi gani utakuwa ni mradi endelevu. Kwa hiyo utatakiwa kuweka mpango endelevu wa mradi, sustainability plan. Sio kwamba unapewa milioni 100, milioni 50, milioni 300, alafu ile fedha ikishaisha mradi nao umekwisha. Hapana, watataka kuona hicho kitu. Sasa ukishatoka kwenye kipengele hicho, kama nilivyofundisha kwenye kipindi cha namna ya kuandika andiko la mradi, utaweka matokeo ya mradi huu yanayotarajiwa. Na kama nilivyosema, sababu ndogo ndogo ndio zinageuka kuwa matokeo ya mradi. Kwa mfano, matokeo tarajiwa ya mradi huu ni kaya 200 zitakuwa zimepata au zimefadhiliwa au zimenunua matunda na mboga mboga pale wilayani Chunya. Na matokeo mengine ni kwamba kina mama 600 na kina baba 500 watakuwa washapata elimu ya afya ya akili, moyo, figo na shinikizo la damu. Na vikundi 50 vitakuwa vya kusambaza unga wa lishe majumbani vitakuwa vimeundwa. Na matokeo mengine ni kwamba kaya 200 zitakuwa zimepata miongozo au guidelines za ufanyaji bora wa mazoezi katika wilaya yetu ya Chunya. Lakini matokeo mengine ambayo tunatarajia ni kwamba tutakuwa tumeanzisha ushirikiano na mashirika 10. Haya ni matokeo ambayo unatarajia kuyapata katika mradi huu ambao umeuanzisha. Kipengele kinachofuata lazima uonyeshe usimamizi na tathmini. Huu mradi wako utasimamiwa vipi na utafanyiwa tathmini namna gani, hatua kwa hatua. Hapa tutazungumzia namna ambavyo utakwenda site wewe mwenyewe, namna ambavyo utakuwa unapokea ripoti labda kila baada ya wiki au kila baada ya mwezi, ili mradi tu kwamba usije ukahama kutoka katika dira ya maendeleo ya mradi wako. Hilo ni jambo la muhimu sana la kuonyesha namna ya usimamizi wa mradi na namna ambavyo utaufanyia tathmini hatua kwa hatua. Hembu tupate mapumziko kidogo tu, alafu tuje tuendelee na sehemu yetu ya mwisho wa aina za miradi na miradi rahisi kufanya. Naam, basi karibuni sehemu ya pili na ya mwisho tunapoendelea kujifunza aina za miradi na maandiko ya miradi. Kama nilivyozungumza kwenye sehemu ya kwanza, tuliangalia mradi wa lishe na tumetoka kuzungumzia namna ambavyo unaweza kuweka matokeo au output ya mradi ambao unaotarajia kufanya. Natumaini hilo limeeleweka zaidi. Tukiendelea mbele sasa, hapa tunaweza kujifunza kwamba usimamizi wa mradi ni kitu muhimu kama nilivyozungumza, ili kuepuka kubadilisha njia, kwa sababu mradi unakuwa na lengo kubwa ambalo lazima lifikiwe. Na mradi wetu ambao tumesema tunaufanya hapa ni mradi wa chakula na lishe salama kwa kina baba na kina mama ili kuboresha afya na kupelekea ongezeko la nguvu kazi endelevu katika taifa. Yaani kwa lugha ya kigeni ni kwamba food and nutrition improvement among women and men to enhance health status for labor force sustainability. For labor force sustainability. Tukaangalia vipengele vyote kama nilivyozungumza. Sasa kitu cha muhimu ambacho pia nilipenda nisisitize hapo ni kwamba ni vyema kukumbuka kwamba unaweza kutumia mfano huo huo ambao nimeueleza hapa juu ukaandika maandiko ya miradi mengine kabisa ambayo wewe unayo, lakini mtiririko ukawa huo huo na mjengeko wa lengo kuu ukawa ni huo huo, na ikakusaidia wewe pia kuandika mradi mwingine. Na hapa ndio maana nikasema, kwa mfano unaweza kuzungumzia tu kwamba nafanya biashara ya chakula. Unaweza ukasema nafanya biashara ya chakula badala ya kusema nafanya mradi wa lishe. Kwa mfano, mama lishe wa kawaida leo labda aliyekuwa pale Nichukulie Shinyanga, Kahama, mama lishe aliyekuwa pale Masasi, Mtwara Masasi kule Mbeya, Wakina mama lishe wa namna hii wanaweza kabisa wakageuza biashara zao zikawa miradi. Lakini tunawahitimu pia wametoka vyuo vikuu hivi sasa, wengi wanatafuta kazi, wanatafuta ajira. Wanaweza kabisa wakaangalia miradi ya namna hii, wakaichukua hii concept wakaibadilisha ikafikia malengo yao na wakatoa huduma kaza wa kaza katika jamii kwa kutumia vitu vya kawaida ambavyo vinafanyika kama biashara na vikawagusa watu wengi zaidi. Na ndio maana huwa ninachoamini mimi na ninasisitiza siku zote, njia pekee na rahisi na endelevu ya kutengeneza ajira na kufanya mtu aweze kujiajiri ni ufunguzi wa mradi. Na hapa nimeongelea mradi wa maisha yako. Kama nitakavyofundisha huko mbele, mradi wa maisha yako unahusisha na vipaji na vipawa na talents ambazo Mungu amekupa. Ndio maana nauita mradi wa maisha yako. Hapa watu wangeelekezwa huko, imani yangu ni kwamba tungetatua matatizo mengi kwa haraka, lakini tungeongeza kipato kwa kasi, lakini tungetengeneza ajira nyingi sana, kwa sababu mradi unagusa watu wengi, unahitaji watu wengi. Matatizo yetu mengi yangeweza kupotea. Hili andiko ni dogo tu na ni mfano mdogo tu wa mradi wa lishe ambavyo unaweza kutusaidia kusaidia kufungua vikundi 50, kufikia kaya 200. Na hizi zote ni kazi ambazo zitahitaji watu, lakini humo ndani utafanya pia na biashara. Ndio maana napenda mimi kuitwa bwana miradi kuliko kuitwa mfanyabiashara. Na unaweza ukaona hata kwenye jamii yetu tafsiri ya mfanyabiashara na tafsiri ya meneja wa mradi, yaani vinakuwa ni vitu viwili tofauti sana. Na ndio maana topic ijayo nitafundisha ni kwa nini biashara yako uite mradi na ufanyeje biashara yako ihame kutoka biashara iwe mradi. Sasa tunaweza kutumia mfano niliozungumza hapo juu tukapata mawazo tofauti tofauti ya mradi. Na hapa naomba nikupe mawazo mengine matatu tofauti tu, kwa ufupi tu, na wewe utayaandikia mradi. Kwa hiyo ingekuwa ni wale vijana wangu naokuwa nao darasani, ningesema hapa sasa nakupa homework. Nakupa homework ya kufanya, alafu utaituma kwangu siku ya Ijumaa ya wiki inayoanza Jumatatu kesho kutwa. Unaweza kutumia mfano huu huu niliozungumza ukaandika mradi ufuatao. Kwa mfano, unaweza kuandika mradi unaoitwa kuanzisha vituo vya unywaji maziwa fresh kwa ajili ya kuboresha afya kwa vijana wanaofanya kazi katika machimbo na viwanda. Unaweza kuanzisha vituo vya unywaji maziwa kwa ajili ya kuboresha afya kwa vijana wanaofanya kazi katika machimbo na viwanda. Mradi mwingine unaweza kuanzisha ni mradi wa kampeni ya elimisha rika juu ya kujihami na vitendo vya unyanyaswaji kijinsia kwa maendeleo ya kijamii na kiutamaduni. Kampeni ya elimisha rika juu ya kujihami na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa maendeleo ya kijamii na kiutamaduni. Hii ni mada nzuri, ni topic nzuri kabisa, ni mradi mzuri kabisa unaweza kuanzisha hivi sasa kwa sababu ya dunia inavyoenda hivi sasa. Mradi mwingine unaweza kuanzisha ni mradi ambao unaweza ukauita kuanzisha chombo cha habari kwa njia ya mtandao, yani digital platform, ili kujenga uelewa wa ujasiriamali kilimo na kupunguza tatizo la ajira Tanzania. Kuanzisha chombo cha habari kwa njia ya mtandao, digital platform media, ili kujenga uelewa wa ujasiriamali kilimo na kupunguza tatizo la ajira nchini Tanzania. Sasa hii ni mifano tu mitatu ya miradi mingine ambayo unaweza ukaanzisha vizuri kabisa kwa kutumia mtiririko ule ule ambao nimeuzungumza pale juu, na ukaanza hatua kwa hatua na ukafanikiwa na ukajenga historia tofauti kabisa katika taifa letu. Kama una maono, kama una nguvu ndani yako, motivation ambayo inakupush na kukusukuma, mradi ni lazima utatembea na mradi ni lazima utafanya vizuri kweli kweli. Bila shaka umepata kitu leo cha kujifunza, na sehemu inayokuja katika maana ya wiki ijayo Tutaingia ndani sasa kuzama kujifunza mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyajue ili biashara zetu ziweze kuitwa miradi. Ni kwa nini tufanye miradi tusifanye biashara? Hii tutajifunza kipindi kijacho, na naamini wengi tuna shauku ya kujua ni namna gani biashara yangu ninayofanya inaweza kugeuka ikawa mradi, na watu wakuite meneja wa mradi, watu wakuite afisa mradi, usiitwe mfanyabiashara kwa sababu ya historia ambayo imejengeka kibiashara, lakini pia nguvu ambayo inakuja katika biashara na nguvu inayokuja kutoka kwenye miradi ni nguvu tofauti sana. Na hata unapojaribu kuacha wasifu wako katika maisha, na naamini kwamba wasifu wa mradi unakuwa ni mzuri zaidi siku zinavyozidi kuendelea huko mbele. Hiyo ni imani yangu. Na tusisahau kwamba biashara zote zinaweza kugeuka na zikawa miradi. Sasa ni kwa nini tuendelee kusema tunafanya biashara, tusiseme tunafanya miradi? Na kushukuru sana kwa kunisikiliza katika kipindi cha leo. Kwa majina naitwa Peter Mkufya, mkufunzi wa ujasiriamali, miradi na maendeleo, kilimo cha biashara, lakini pia ni mwandishi na mshauri wa mbinu za kuongeza mauzo na kuongeza ufanisi na utendaji katika shirika lako na kazi yako. Lakini pia ni mshauri wa kuanzisha na kuendeleza elimu kupitia shule binafsi, yani private school consultant, na mambo ya nishati jadidifu, yani renewable energy kama za solar. Basi kwa leo ni kuage hapo, nikutakie wakati mzuri. Tutakutana tena panapo majaliwa katika kipindi kinachokuja. Nikuage kutoka studio. Kwa majina naitwa kama nilivyosema Peter Mkufya. Asante na kwa heri.